Wa Ayoma TV, bado tuko hapa kwenye usiku wa tuzo za wachezaji ambazo zimeandaliwa na TFF. Tuko na golikipa wa Simba Sports Club Aishi Salum Manula. Mara kadhaa amekuwa akichukua tuzo hizi, lakini msimu huu pia ameingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombania tuzo za golikipa bora. Yupo Diarra, yupo yeye, lakini pia yupo na Wageita Gold. Atueleze washindani wa msimu huu anaonaje, lakini pia utofauti wa msimu huu na misimu mingine ambayo amekuwa akichukua. Manula, habari yako?
Salama, habari ya wewe?
Umependeza.
Asante sana.
Kwanza tuambie kitu ambacho umekifata leo. Leo ni usiku wa tuzo, tumeshazoea mara kadhaa unashiriki. Hebu tueleze msimu huu na misimu mingine utofauti wake.
Yeah, misimu yote imekuwa ni misimu migumu na misimu migumu na kama msimu huu. Lakini sasa nadhani msimu huu umekuwa vilabu vimekuwa bora zaidi. Yeah, vilabu vingi vimekuwa kwenye vilabu vyote, hasa vile vidogo ambavyo vilikuwa haviwezi kujikimu hususan kwenye maradhi na usafiri na mambo mengine mengi ambayo yanafanya klabu iweze kuendelea vizuri. Kwa hiyo msimu huu wamepata udhamini mkubwa, udhamini mnono ambao unawafanya wajiendeshe vizuri. Kwa hiyo hilo limeweza kuchangia ligi yetu kuwa yenye ushindani zaidi na vilabu vimeweza kuwa na nguvu kubwa ya kuweza kupambana.
Umekuwa ukishiriki katika hizi tuzo mara kadhaa na ulikuwa pia ukiibuka mshindi. Ushindani upoje kwenye msimu huu? Tunamwona Diarra akiwa na clean sheet nyingi zaidi.
Yeah, kuwa wao kuna clean sheet nyingi kwamba sio kama ndo ushindani labda umekuwa mzito zaidi ama umekuwa mwepesi, kwamba kama nilivyosema mara zote ushindani umekuwa mkubwa na kila kitu kimekuwa kile kile, lakini tofauti kwamba target yangu msimu huu, tangu nilisema tangu msimu uliopita, target yangu ilikuwa ipo sana kwenye mashindano ya kimataifa, lakini sio kwamba kusema mashindano ya kimataifa kwamba labda kwenye ligi kwamba siwezi kuweka nguvu kuhakikisha timu yangu inashinda, lakini ukiangalia msimu nimeweza kucheza mechi chache zaidi kuliko misimu mingine. Kwa hiyo hiyo pia inaonyesha kwamba jinsi gani kwamba msimu huu kwenye ligi na FA nimeweza kupata nafasi ya kupumzika zaidi. Lakini kama nilivyosema, ligi yetu imeendelea kuwa na ushindani na imeendelea kuwa na best goalkeepers kwenye ligi, na leo hii mtu ambaye anachukua tuzo nadhani atakuwa amestahili na amefanya vizuri.
Kwa maana ya kwamba tayari umeshajitoa au umeshajiengua kunyang'anyia ile ambacho ulikuwa ukiichukua misimu yote.
Yeah, of course kwa kwetu na tunavyojua kanuni ni ili uwe best goalkeeper lazima uwe na clean sheet nyingi zaidi. Kwa hiyo nadhani kwenye hilo ya kashafahamika nani anaenda kuwa goalkeeper bora leo.
Ushiriki wako mara kwa mara unakupa nguvu ya aina gani kuendelea kupambana ukiwa golini?
Yeah, ushiriki wangu inanipa nguvu zaidi kama nilivyosema, target na malengo yanazidi kubadilika. Nilianza kuwa napambana zaidi kwenye ligi ili tuweze kuwa best goalkeeper, lakini ifika kipindi klabu yangu inakuwa na malengo makubwa zaidi ya mashindano ya kimataifa, kwa tunaweka nguvu kwenye mashindano ya kimataifa, na unaona tunatokea mechi napumzika, wenzangu wanacheza, nacheza tena. Kwa hiyo hivyo imekuwa hivyo in and out ili kuhakikisha kwamba tunapata kile ambacho tunakusudia, na kama klabu yetu ya Simba target kubwa ya kwenye mashindano ya kimataifa ili tuweze kufika nusu finali na finali. Kwa hiyo ndio nguvu kubwa ambayo tuko tumeiweka msimu huu.
Pengine mashabiki wa Simba watakuwa disappointed sana baada ya wewe kukosa clean sheet nyingi.
Inawezekana kwa sababu ni kitu ambacho wao wanapenda, kitu ambacho wanafikiria hivyo. Kwa hiyo leo inaweza ikawa kwao disappoint, lakini mimi niwaambie wawe na amani, wawe na furaha, isiwe kwao, isiwe kitu kigumu. Kwangu mimi naona kawaida, ndio maana usiku wa leo niko hapa kuhakikisha namuona yule ambaye.
Shukrani sana.
Asante.